Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Ya dawa ya moto ni moto na Mambo Mseto ndo show moto zaidi, round ikiwa ni ya pili na kupatia ngoma tamu za Afrika Mashariki. Ni siku nyingine tena ambayo unajua watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kuweza kusikiliza Mambo Mseto. Siku hii ambayo tuko na wageni kadhaa, moja kati ya wageni ambao tuko nao ni pamoja na Sosuun amekam kwa ajili ya kuweza kuitambulisha kazi yake kwenye Mambo Mseto. Najua watu wengi wamesubiri kumsikiliza msanii. Mimi natangulia kwanza kuuliza Sosuun, katika hiyo ngoma ya dawa ya moto, wasanii wapo wengi sana ambao walishirikishwa. Tupe picha. Unajua labda haijaizungumzwa kwingine, haujai kuelezea jinsi ambavyo ulikuja ukaingiza verse yako na verse yako ilisukumwa na nini ndio maana ukaitupia kwenye hiyo ngoma na kufanya ngoma ikawa poa.
Actually mi nimekuwa tu msanii na work hard. Nimekuwa si give up, nimekuwa yani natia bidii sana. Na I think kulikuwa na part ya auditions na everywhere, but still kulikuwa na part yenye mtu kare figure ye mwenyewe hujiita think tank. Alikuwa anaona ile design ya kuna wasanii kadhaa wenye wana work very hard. Sasa ukiangalia generally and mi pia mi nika apply tu kama mtu wa kawaida. As in ile Kulikuwa na story, lazima ushow interest kwa sababu wewe ni nani?
Kulikuwa na stories za kuapply?
Wewe huwezi toka, yani msee anatoka tu anasema wewe unajua lazima uko umekaa nguvu, umekaa nilinyemelea nyemelea kaambia Refiga inaweza kuwa fiti kama anaweza kuwa kwa hiyo ngoma. So mkini consider ndashukuru sana.
So verse zako, mistari yako ambayo uliingiza pale ilikuwa inspired na nini? Unajua kwa msanii hata anapoandika, anapoingia studio kuandika ngoma inatokana na inspiration fulani. Yako ilikuwa ni nini?
Mi ndo main chick, side plate wa kule moto, sibishane na serikali juu utachoma photo moto, na bado naongezea petrol ni Sosuun. As in hiyo tu ni haikukuwa verse ilikuwa inspired ati sijui ati kuna side plate. Juu watu wamekuwa wakiniita main chick. Alafu sasa bado anaongelelea side plate. Sio hivyo, but ni kitu yenye maybe kunaweza kuwa na mtu anaanza kuimagine. Anaanza kuimagine maybe ni mkate kate mapema. Na joke tu.
Okay. Kwa ambao ufahamu, najua hii ni swala ambalo watu wanafahamu, baadhi ya watu wanafahamu kwamba wewe pia ndio mke wa msanii ambaye anatamba sana hapa nchini Kenya, Kenrazy.
Yeah.
Na kuna maswali mengi sana ambayo bado watu wanajiuliza. Yaani nyote mko kwenye, mnaingia studio, nyote mnarekodi ngoma, mnatengeneza hit na nyote mna mtoto, eh? Alafu nyote mnarudi nyumbani mnakuwa wazazi. Those are some of the things ambazo tutakuwa tunazizamia, tutakuwa tunapata kufahamu zaidi kutoka kwa Sosuun ambaye tuko naye leo kwenye Mambo Mseto. Ingia kwenye YouTube channel ya Mseto East Africa, na bila shaka utaweza kucheki vitu ambavyo vinafanyika hapa na kwenye CTV, Mseto East Africa Citizen TV, unaweza kupata kufahamu, utapata kuweza kuyashuhudia mahojiano ambayo nimefanya naye Sosuun. Leo baadaye atakuwa anaitambulisha kazi yake mpya, atakuwa anaidondosha kazi yake mpya, video yake katika Mseto East Africa. Alright. Right, Juicy ni kazi ambayo wamefanya wasanii ambao wanajulikana kama Radio na Weasel katika Mambo Mseto. Hii hapa ikiwa ni round ya pili ambapo unapata burudani, show ambayo inakupatia muziki wa Afrika Mashariki nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki mzazi. Leo nipo na msanii wa kike ambaye anajulikana kama Sosuun. Awali Sosuun uligusia kwamba uko under a new management ambayo inakusimamia. Unajua watu wengi wanajua kwamba wewe upo Grandpa Records, lakini umeelezea kwamba haupo Grandpa Records ila muziki wako ndio unarekodiwa Grandpa Records. So kwa nini haukutaka kufanya kazi chini ya Grandpa? Kwa nini ukaamua kuwa na mtu independent ambaye anakusimamia? Kitu gani ambacho anakufanyia specially?
Mimi as an artist, most of the time mi hujipata I work with Kenrazy like most of the time. So inakuwa hard sometimes, una need to stand out as a female artist. And nilitaka sana kudu vitu design yenye naweza stand out mi mwenyewe as a brand. But it's not si ati si work na Grandpa. Like nimesema, as in venye na work now ni different na venye wasanii wanatoka huko wana record wana work now. We work in a different way. Yenye it's just us, hiyo ni business. And then kitu Icecan inanifanyia actually, that's why mimi naweza sema tu Tuva sasa, sasa.
Oh, elezea.
Okay, Okay, for Icecan, na work na Mutabari, he's just there to Promote my work.
Unaweza sema? Okay.
He is promoting my work kwa sababu anajua industry, amekuwa hapa for a while na ashai work na wasanii wenye wame do fiti. Ashai work na DNA, aliwork na kina Kaya, kina zile siku za Jomino ilikuwa Jomino. So alirudi back kwa industry na ika happen tukaongea biz and he was so willing, let's do this.
Okay.
But hakuna ati, oh, yani we are just working so well.
Alright, hii ni issue ambayo watu wengi wangependa kujua. Wewe pamoja na mume wako ambaye anaitwa Kennedy Akech.
Yeah, Kennedy.
Mume wako tutamuita Kennedy Akech.
Kenneth Akech.
Kenneth Akech, sorry.
Yeah.
Hapa tutamuita Kenneth Akech kwa sababu ni mume wako. Lakini pia ni Kenrazy kisanii na wewe ni Sosuun.
Yeah.
So Kenneth Akech pamoja na Frediana
Okay, sawa. Twende, twende.
ni mtu na yani is a husband and wife kama vile Jay-Z na Beyonce. Unanisoma eh? Lakini kisanii ni Sosuun na Kenrazy. How does it work? Yani nyote mnaimba na mna rekodi, mnatoa hits tena pamoja alafu mnarudi nyumbani kama bibi na bwana. Inakuwaje wasanii ambao wapo kwenye ndoa?
As in, kwa sisi, why it works, tulimeet before hizi fame. Tulimeet before hizi fame, we were so young in school. Then tukakuwa tu ni kama yani ilikuwa tu magnet fulani na ikastick ile design ya we overpowered so many things. Trust, vitu kaa hizo. Yani tulideal nazo on the basis kabisa. And as an artist iko very different na life yetu ya kawaida.
Okay.
I wish Kenya ingekuwa na reality show na ikanjedo mzuri, we will give them our life, unajua, behind the scenes. But kwa nyumba we are very different people. That's why huku nje I can go out Tuva and come to Tribeca kukiwa na wakilisha and do my thing. Yani our work, venye tuna work, it's very different na hiyo na mapenzi.
Okay, I know kuna challenges when the two of you ni wasanii na nyote mpo kwenye ndoa. Mfano Kenrazy anaweza pata wale mademu ambao wanampenda, wanamtumia mpaka labda wanaweza mtumia message ama ukakuta kwamba wanamfuatilia sana, eh? Ama mnaenda nyote pamoja kwenye show, alafu unakuta kwamba wanamrukia rukia, wanamvuta. The same kwako pia. Unaweza kuwa kuna watu ambao wanaume wakikuona wanapagawa na vitu kama hivyo, ama wanakutumia mpaka message. Ikija nyumbani hizo changamoto mnadili nazo vipi?
Sasa si ndo kwa sababu kwa wase kwanza mi ndo main chick, side plate wa kule moto.
Ah, ndio maana hiyo verse ikaja.
But yani,
Now that's the reason. Ah, now I know. Fimbo.
Lakini hizo ni challenges 'cause si tumekuwa pamoja for a long period of time.
Fimbo. Yeah.
It's been 8 years. Hii mwaka itakuwa like 8 years. Hizo ni challenges mi nimedeal nazo for so long. Nishajua kuziconquer, nishajua kuziovercome. So this time so ni I think when my music, as I keep on growing, sai Ken pia naona he's good, he's dealing with it like vizuri sana. So siuzi handle, siuzi handle.
Alright. Advice yako kwa wasanii ambao wanaogopa kufunga ndoa?
Ni hard because ni hard somehow, si kitu easy. So love inafaa ikuwe the first priority. Advice yangu kwao ni sana, si lazima, lakini lazima upate mtu mwenye anaweza understand mziki ama industry kidogo.
Inaweza.
Lazima huyu mtu aweze kuget. Lazima, yani itakuwa ngumu sana for msanii atoke huko aseme ati yeye ana marry tu mtu fulani wa ofisi na yeye aendelee kufanya mziki.
Lakini kuna wale ambao wanaogopa, wanasema bwana, nikifunga ndoa ama nikioa ama nikiolewa nitapoteza mafans ama nitakosa hizo starehe.
Itakuwa hard. Hiyo ndo kitu nilikuwa na ni venye maybe sikuwa tuva Kiswahili.
Utawaambiaje?
Ndawaambia hivi, hiyo ni kitu si rahisi, niseme vipi tena Tuva? Si rahisi, si kitu ni hard kufunga ndoa kwa sababu mi sikuogopa kwa sababu nilivalue hii love most.
Haukuogopa wewe kwamba Alright. Now take this opportunity kutambulisha ngoma yako mpya, Sura ya Business, Sura ya Job. Kwanza kwa nini inaitwa Sura ya Kazi?
Sura ya Kazi inaitwa hivyo kwa sababu nimeji rebrand as an artist. Sahii nime stand out on my own. Siko settled, sijafungwa mahali. Na try to ku fly, ni open wings, nikuwe free to collabos, nikuwe free to To events, yani nisikue under kitu fulani. So hiyo Sura ya Kazi, mi yani as in nimejibrand, nimepanga timu yangu, niko na assistants, niko na managers, co managers, yani I'm just working hivo and that's why hii ni Sura ya Kazi.
Haya basi, Sura ya Kazi inadondoka kwenye Mambo Mseto. Usahau kwamba baada ya hapo pia tutakuwa nakuja, pia utaweza kuitazama kwenye Mseto East Africa. Naam.
Naweza wapatia?
Muhimu utawapatia verse, utawapatia verse, eh. Usahau kwamba hii ngoma unaisikiliza hapa, baadaye utaicheki kwenye Mseto East Africa, na baada ya hapo pia utakuwa unazidi kuifuatilia kwenye Mseto East Africa na vitu kama hivyo. Pia baadaye tutakuwa tunajumuika na msanii Rich Mavoko na pia msanii ambaye amekuwepo kimya kwa muda anaitwa Henry Mutoko. Usiondoke mtu wangu, lakini kabla ya hapo, hebu wapatie verse.
Okay. Unaleta sura ya mapenzi masaa ya kazi. We ni mfani, unafaa kupigia Churchill. Ah, inakaa haujali. Busy shaenda, umebebewa mali. Ukiwa na arifa na chuki, hiyo ni business mess. So sharpen your skill, cause some business skill. Na wamada, mi ndo niko behind hizi bars na kupa profit, we jipange cause I'm the business deal.
That's what's up, that's what's up mtu wangu. Yani Sura ya Kazi mtu wangu, kazi hiyo hapo umeisikiliza kwa mara ya kwanza kwenye Mambo Mseto. Ni project ambayo imefanywa na Sosuun mazee. Kumalizia malizia, unaweza kuambia jamaa fans?
Nawapenda sana na nataka wa turn up leo K1. Itakuwa huge. We are doing something different. Please guys, turn up, tusapotiane kabisa kabisa. Full house itakuwa hapo, Mseto East Africa yote, Grandpa nzima itakuwa hapo ndani, Icecan Media, my fans, kila mtu. Special shout out to Sha from TZ, atakuwa hapo ndani kunishow all the support that we need. Karibuni sana, itakuwa big.
That's what's up mtu wangu. Tunamaliza na msanii Sosuun, tunaingia raundi ya pili na msanii Rich Mavoko. So, uko tayari kwa Rich Mavoko? E bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.